Ina maneno ni hayo tu, hakuna kitu ya kuongoza. Vile ameongea, anajua kuongoza tena sio kazi. Sasa kitu ile iko heri ya sisi nakaa iko na jirani. Jirani siku tatu sijaona, ameingia msituni, na sisi pia iko wasiwasi kwa hiyo jirani hangamishe sisi usiku. Serikali naye sisi anajua kama sisi kama askari hakuna wala kamati ile iko hera naye harujulisha, lakini sisi iko na hali ya tutu. Sisi nataka usiku na mchana kitu ya kuchunga hiyo kambi Manyata, mali ameporwa, hakuna watu ndio nabaki nafsi yao sasa, na sisi hatuoni serikali ingine ya kuchunga sisi, tumeangamika au tuhame au tukae, ndio sasa sisi tunasimama.
Naitwa Mwalimu Hassan kutoka hapa LMD. Kumetokea shida nyingi sana, shida insecurity. Hiyo jana jioni tuliweza kupoteza ngamia nyingi ambayo ilibebwa na watu kutoka hapa majirani. Hiyo juzi pale katika town hapo Baria waliweza kuua watu pia na kuenda na mali ya watu. Mbeleni kidogo pia juzi kule upande wa Gotu waliweza kuwaua vijana wetu ambao wajua tayari saa hizi tuko katika mazishi yao, na hii yote wajua inaangazia kwamba wajua tuko na insecurity ya hali ya juu sana. Ikiangaliwa kwamba wajua hiyo jana hapa Masengeli, huyu Deputy Inspector General ya polisi alikuwa hapa na akituhakikishia kwamba wajua security itaboreshwa, lakini hata hivyo baada ya yeye kuondoka jana jioni ngamia zimekwenda. Hizo ngamia mpaka saa hizi hazijapatikana, pengine kidogo kiasi wamepatikana, lakini bado nyingi hazijapatikana. Hii sehemu ambayo tuko saa hizi ni sehemu mmoja wao wale ambao waliuawa katika mapambano ya kukabiliana na hao majambazi kule Gotu. Sasa shida ile ambayo inatukabili zaidi hapa hatuna home guard ya kutosha. Bunduki za home guard ambazo tuko nazo hapa ni chache. Tuko na wakazi wengi sana hapa ambayo wako na mifugo na mifugo yao tayari wengi wamehamisha mifugo mpaka kule sehemu za Modogashe, kule sehemu za Wajir kwa sababu ya kukosa security. Tunahofia kwamba Wajir pengine hata hatutaweza kuwa na security katika hiki kijiji ambacho tunaishi, kwa sababu kama wameweza kuja katika kijiji hiyo jana saa 1 ya jioni, hata sio usiku, na wakaweza kubeba ngamia mpaka saa hii haijapatikana, basi hata sisi wakaaji wa hii kijiji tuko mashakani.
Ya hata mimi pia ni hiyo marehemu ambayo tuko kwa msisi yake, ni ndugu, mimi ni ndugu yake, ambayo hii maneno ilianzika kwa sisi kitambo sana, sio kitu ambayo imeanzika leo, ni kitu ambayo imeanzika sisi kwa kitambo sana, na tumekosa kwa serikali naye tumelalamika, hatupati kabisa nini nguvu yao. Iko wakati ngamia yetu imechukuliwa area ya Malango, ngamia karibu 300, mpaka saa hii haijapatikana, bado iko nje. Ilipatikana tu ngamia nusu. Na pana Kindiki pia ilikuja kwa area ya Malango, akaahidi sisi kusema ngamia itarudishwa. Mpaka saa hii sisi hiyo ngamia haijapatikana, hako nje. Ikuwa hiyo iko tena, tukatoroka kwa ile area tulikuwa tunaishi kwa ajili ya woga ambayo maisha yetu ilikuwa hatari. Tulitoroka tukaenda kwa bandi ya Barambate. Pande hiyo tena bado tunafuatwa tu, si ndio hiyo ndugu yangu iliuawa tu juzi tena kwa hiyo area, kwa area ya Bojidera. Na pia mwingine alikuwa na jeraha, na hao wawili yote na alikuwa ndugu yangu. Na sukia Malango ngamia ilichukuliwa, ngamia yetu ilichukuliwa tena, ndugu yangu kubwa alikuwa na jeraha mpaka saa hii analala. Ikuwa hivyo, ile mwingine alikuwa kwa mali, si ndio hiyo ameaga, ile ingine si ndio hiyo ako na jeraha tena, ako kulala kwa hospitali.
My name is Mr. Osman Abikar, a resident of Burat Ward. We have a lot of problem indeed, especially here in Burat. Our animals are driven on daily basis by bandits. People are killed, maimed and injured. Several people have been killed by the bandits. We don't have security. And there's a total failure of security from the national government, the county government. So indeed, we have a lot of problem.
And it is a time we are appealing for more support from our government because we are citizens, we are the taxpayers, and we are supposed to be protected by our own government. Security here in Burat Ward is in a very bad situation. Banditry issue is so rampant. It is so rampant and it is so rampant.